Juhudi za shirika la Jamii Transformation Kwale katika idara ya elimu zimepelekea ongezeko la idadi ya wanafunzi wanaojiunga na chuo cha ufundi cha Msambweni kuongezeka kutoka 203 hadi zaidi ya 440 kufikia sasa.
In our system are more than 450. That is within a period of one month, due to the efforts of the Jamii Transformation Center in collaboration with the college management. And going forward, we expect a lot of influx of students, and therefore we expect increased funding and service delivery will be enhanced.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mwalimu mkuu wa chuo cha ufundi cha Msambweni alisisitiza hoja ya hamasisho zaidi katika maeneo bunge yote manne ya Kwale ili umuhimu wa kujiunga na vyuo vya kiufundi kukumbatiwa.
More effort in sensitizing the public, because when I arrived here I asked, like, why is the enrollment low? And I was told that people in this region do not like TVET training, and I said no, they like it. Maybe we have not talked to them in a language they can understand.
Serikali kuu kwa ushirikiano na mashirika ya Public Benefit Organization na Global Partnership Organization wanachachawiza hoja ya kujiunga na vyuo hivi ili kunufaika na mfumo mpya wa ufadhili wa kiserikali. Aidha, shirika la Startup Africa pia ni mshikadau.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Bwana Armstrong Ongera. Mimi ni mkuu wa shirika linaitwa Startup Africa ambalo limefanya kazi hapa Kenya kwa miaka 15 na tunashirikiana na shirika la kijamii inaitwa Jamii Transformation Kwale ili kuleta vijana pamoja, tuwapatie mafunzo, tuwamobilize resources, tuwapatie kitu inaitwa mentorship ili wajue ni nini ambao wanahitaji maishani mwao. Na ili institute ya Msambweni ambayo imetukaribisha hapa kwa moyo moja, tunataka tushirikiane na wao zaidi ili tulete marafiki, tulete serikali pamoja, tulete marafiki hapa nyumbani na nchi za kimataifa ili tusaidie vijana wa Kwale.
Jennifer Kituku anaeleza kuwa wanafanya kazi hiyo kwa kujitolea ili kubadilisha jamii pakubwa, huku mkuu wa shirika la Startup Africa Bwana Armstrong Ongera akieleza kuwa sio Kwale tu ila Kenya kwa ujumla. Wamejukumika kumpa mwongozo dhabiti wanajamii hasa kuhusu elimu ya vyuo vya kiufundi.
Sisi kama Jamii Transformation Kwale tunafanya hii kazi kwa kujitolea bila malipo yoyote, kuhamasisha the Kwale community kuhusu shule zetu za ufundi ambazo ni shule nne katika hii kaunti yetu ya Kwale. Kwa hivyo sisi tunatembea tukiwahamasisha wazazi wajitokeze kusupport watoto wao katika kusomea ufundi, kwa sababu hii ni njia moja ya kufungulia watoto wao ofisi kwa mikono yao wenyewe.
Juhudi za mashirika haya kulingana na Peter Nzeki ambaye ni mwenyekiti wa Jamii Transformation Kwale ni kwamba yanatazamiwa kumfungua macho kijana kuhusu hoja ya kujiunga na chuo cha kiufundi.
Asante. Mimi kama vile umesema, majina naitwa Peter Nzeki, na mimi huwa napenda maendeleo, na hasa ile kitu ambayo ilikuwa inanikera sana ni hawa vijana wetu. Tuko na vijana wengi na hawana ajira, hawana masomo, na wengine mtu anakuambia alimaliza form 4, na akimaliza form 4 anaona ni kama ambao amefika mwisho wa elimu, na ile form 4 ndio mwanzo wa elimu, pale ndio elimu inaanzia. Kwa hivyo kuanzisha hii Jamii Transformation katika Kwale ni kuweza kuwa transform watoto wetu, wote wetu ambao wako Msambweni katika kaunti ya Kwale County, wote tuweze kuwa transform waweze kuingia katika hizi colleges na waweze kujua saa hii ukiwa umeshikilia cheti cha form 4 haujafanya chochote, hauna masomo yoyote. Masomo ni yale ambao utakuwa umesoma, umefundishwa ufundi, unaweza kujitegemea wewe mwenyewe, si lazima ati uende uajiriwe.
TM, TMtv, Kwale, Mombasa, Kilifi, Nakuru, Eldoret.
Kisumu, Naivasha. Tunatazama TMtv Media House. TMTM. Thank you for watching.